Leo nimekuja kuelekeza hii ndizi ambayo unaiona hapa katika video yangu hii. Ni kwa upande wa mwanamke pamoja na mwanamume. Na kama wewe hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele, like video yangu kama utakuwa umependa na ucomment chini kabisa katika comment section. Unajua kwa nini leo nimekuja kufundisha somo hili? Watu wengi wamekuwa wakiniuliza vitu viwili tu. Kimoja ni upande wa wanawake na kingine ni upande wa wanaume. Kiupande wa wanawake nazungumzia kuna wanawake ambao wana miguu miembamba, miguu yenye vigimbi, miguu ambayo sio milaini. Kuna baadhi pia wana magaga katika miguu yao. Pia tutazungumzia kuhusu mikono. Wale ambao unahitaji kuwa na mkono mlaini kabisa, hata ukimshika bwana basi mikono yako inakuwa inatereza tu. Mtoto wa kike kuwa na mguu wenye gaga au kuwa na mguu wenye kigimbi, huko ni kutaka wewe mwenyewe. Na hiyo pia sio nzuri kwako. Hebu jaribu kutumia njia hii ili kusudi kuondoa tatizo lako hilo la kigimbi, gaga, mguu kuwa mwembamba upate mguu wa bia, pia kufanya miguu yako iwe mizuri na inayovutia, na mikono yako kuwa milaini pia na kucha zako kung'aa vizuri. Pia kwa upande wa mwanamume tunazungumzia kuhusu kuongeza nguvu. Unahitaji kuwa na mashine kubwa. Wale wenye vibamia hii inawahusu kabisa yani. Kwa nini mpaka leo unasumbuliwa na kibamia? Kwa nini mpaka leo unamwaga kwa haraka zaidi? Sekunde moja tu chali. Kwa nini? Hebu tumia njia hii ili kusudi kuweka heshima kwa mpenzi wako, mkeo, ili pia hata wewe ujenge historia. Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna ya kutumia ndizi yako hii. Namba moja. Namba moja, utatumia ndizi kwa ajili ya kutoa kigimbi, kupata miguu milaini wale ambao mna magaga au wewe unahitaji kuwa na miguu milaini. Pia kuhitaji kupata mikono soft inayovutia. Pia sijakusahau, kama unahitaji pia mguu wa bia, tumia ndizi yako hii kwa ajili ya kupata mguu wa bia mzuri na unaovutia. Pia utapata miguu milaini haswa kwa kutumia njia yetu hii. Je, unajua unatumiaje njia yetu hii ya ndizi katika mguu wako au mkono wako? Tafadhali angalia video hii. Chukua sahani yako safi na salama kabisa. Chukua ndizi yako kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Anza kumenya ndizi yako. Menya taratibu kabisa. Hakikisha mikono yako iwe safi na salama. Unajua kwa nini tunasafisha mikono? Kwa sababu tunahitaji kuondoa wale bakteria ambao wanaweza ukawashika katika ndizi yako hiyo. Baada ya hapo, sisi tunatumia maganda tu peke yake kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Chukua dawa yoyote ile ya mswaki na pia unahitajika kuwa na baking soda, yaani chapa simba. Baada ya hapo, chukua sahani yako tena. Weka ganda lako hilo la ndizi kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Chukua dawa yako hiyo ya mswaki. Hakikisha katika kuweka dawa yako ya mswaki, hakikisha unaweka kidogo kidogo katika kila ganda moja. Baada ya kuweka dawa yako mswaki hiyo, tafadhali itakuwa inafanana kama hivi. Nadhani umeona namna ambavyo inafanana. Anza kupaka maganda yako taratibu kabisa. Hakikisha maganda yako yote yanaenea dawa yako hii ya mswaki. Dawa hii ni nzuri sana, kwanza inasaidia sana kusafisha mguu wako kuwa mweupe. Inafanya pia kufanya mguu wako ung'ae kwa haraka, kuondoa sugu katika mguu wako, pia kufanya mguu wako kuwa unavutia. Ndio maana tunaweka dawa hii. Na baada ya kupaka itakuwa inafanana kama hivi. Ngoja nikuibie siri bwana, hata mwanamume hii dawa pia anaweza kutumia. Utachukua baking soda, kijiko kimoja cha chai cha baking soda kinatosha sana katika dawa yetu hiyo. Weka vizuri baking soda yako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Na baada ya hapo, hakikisha unasambaza vizuri baking soda yako katika ganda lako hilo kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Kazi kubwa ya baking soda utakuja kuifahamu baadaye. Maana baking soda ni kiboko kabisa ya uchafu wote ule ambao uko nao.
Baada ya hapo unahitajika tuwe na limao, au ukikosa limao utatumia ndimu yoyote ile. Na ukikosa pia vitu hivyo viwili, unaweza pia ukatumia apple cider vinegar. Utaweka ndimu yako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Sambaza vizuri kabisa ndimu yako hiyo katika maganda yako na uhakikishe maganda yako yote yameenea ndimu yako. Kwa hiyo basi, ili kusudi tuweze kuondoa wale bakteria ambao wako katika miguu, mikono na sehemu ambayo tunahitaji kufanya manuva. Utachukua sufuria, bakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho. Weka maji yako ya uvuguvugu, yani ya umotomoto hivi kwa mbali, sio ya uvuguvugu kabisa, ila yawe na motomoto. Baada ya hapo utaweka miguu kwa wewe ambaye unataka kusafisha miguu, utaweka mikono kwa wewe ambaye unahitaji kusafisha mikono. Hii inasaidia sana kwenye kucha pamoja na ngozi yako kwa ujumla. Hakikisha unaacha mikono yako kwa muda wa dakika 10 au dakika 5. Baada ya dakika hizo 10 au 5, utachukua maganda yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu. Ukitumia yote kwa pamoja hewala. Ila kwa mimi nakata kipande changu kimoja tu kwanza. Baada ya kupata hiki kipande, tutumia kipande hiko kupaka katika mguu wako, au wewe ambaye unahitaji kupata mikono milaini ya kuweza kumshika bwana kifua taratibu kabisa, utapaka katika mikono yako. Na wewe mwanamume ambaye unahitaji kuwa na mikono milaini, wewe ambaye labda unaendesha gari au unafanya kazi ngumu, unahitaji pia upate mikono milaini, tumia njia hii, itakusaidia sana. Utascrub sehemu yote ile. Na wewe ambaye una kigimbi, utaiscrub sehemu ambayo ina kigimbi taratibu kabisa pale. Unashusha, hakikisha usishushe mpaka chini ya mguu. Utashusha pale pale katika kile kigimbi kutafuta, tunasema level. Unatafuta uwiano wa mguu wako. Na wewe kama unahitaji kupata mguu wa bia, utafanya kuanzia mguu wako wote, kuanzia juu mpaka chini. Hii itakusaidia sana kuweza kufanya mguu wako kuweza kuwa mnene mnene, kuwa na mguu wa bia na kung'arisha mguu wako kuwa mzuri unaovutia. Nadhani utakuwa unaona jinsi utakavyokuwa inafanya. Mkono unakuwa mlaini, hata mguu wako pia utakuwa laini hivyo hivyo kama jinsi ambavyo unafanya hapa katika mkono wangu. Baada ya hapo utaosha pia kwa kutumia maji ya uvuguvugu tena. Na baada ya kuosha mkono wako huo, sasa unaweza ukapaka mafuta yoyote yale ambayo yatafanya moisturize ngozi yako, ambayo yataweza kulainisha ngozi yako. Pia mafuta ya Vaseline unaweza ukapaka katika miguu yako. Maganda haya ni mazuri sana, yanasaidia sana sana sana, na utatumia kila siku kwa muda wa siku 5 au siku 7, na utaona matokeo mazuri katika mguu wako. Utakuwa na mguu mlaini, mguu mzuri, kigimbi kitaondoka, utakuwa na kucha nzuri, kucha nyeupe na kucha safi kwa kutumia mchanganyiko huu huu. Hakikisha kila siku unatengeneza nyingine. Sio siku moja ukitengeneza basi itumie kwa wiki nzima, hilo ni hapana. Mbadala wa vitu ambavyo nimetumia hapa hakuna. Kama utakosa vitu ambavyo nimevitumia hapa, tafadhali unatakiwa uache kutumia. Utajaribu njia nyingine, maybe itakuwa ni nzuri na itakuwa nyepesi kwako wewe. Nitakuja kukuelekeza utumie nini kwa ajili ya wewe ambaye utakosa vifaa ambavyo nimetumia hapa katika video yangu hii. Kama utakuwa umependa, naomba share sasa hivi na like. Namba mbili. Namba mbili, tunatumia ndizi kwa wewe mwanamme ambaye unahitaji kupata mashine kubwa, wewe ambaye una kibamia, wewe ambaye hauna nguvu wakati wa tendo, umechoka kuchekwa kila siku kisa hauna nguvu, bao moja tu chali. Tumia ndizi yako hii kwa ajili ya kuweka heshima katika mahusiano yako. Pia hii ndizi inasaidia sana kwa ajili ya kuongeza na kufanya mashine yako kuwa kubwa. Chukua sahani yako kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Chukua ndizi yako. Ngoja niwaambieni kitu. Kwa vile nataka nikufundishe na mimi ni mwanamke, siwezi kutumia hii ndizi yote. Kwa mimi naomba nitumie ndizi yangu robo tu, yani kiasi kidogo sana cha ndizi yangu, ili ujue dawa yetu hii inatibuaje. Hata wewe pia kama utakuwa unatumia dawa kwa siku hiyo, Utaweka kiasi kidogo tu kama cha kwangu kinafaa. Baada ya kupata hivi sasa, umepata ndizi yako vizuri kama jinsi unavyoona hapa. Mimi ngoja nijaribu kwanza kuikata, kuisaga saga vizuri kabisa. Utatakiwa uisagesage kwa kutumia kijiko, na kama utakuwa una blender utatumia blender yako, haina namna. Lakini hakikisha hauweki maji, ndio maana inabidi tutumie mikono kwa sababu maji hapa hayahitajiki. Baada ya kusaga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nimesaga hapa, utachukua dawa yako ya mswaki. Mimi natumia Colgate. Utaweka kiasi kidogo sana cha dawa yako ya mswaki, hakikisha hauweki nyingi. Baada ya kuweka dawa yako hiyo ya mswaki kiasi kidogo, hakikisha utaanza kuchanganya vizuri kabisa kama jinsi mimi nachanganya hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona mchanganyiko wangu jinsi unavyofanana. Umekuwa kama una rangi ya white, yani nyeupe, lakini sio nyeupe sana. Pia kuna rangi ya ndizi, nadhani utakuwa umeiona. Utachukua mafuta yako ya Vaseline, hakikisha unatumia mafuta ya Vaseline. Utaweka kijiko kimoja cha mafuta yako ya Vaseline. Hakikisha unakoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu hii. Hivyo basi mchanganyiko wetu utakuwa uko kama hivi. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo mimi najaribu kuchanganya vizuri kabisa hapa. Baada sasa ya kuwa umejiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo uko vizuri kabisa na unautaka uko hivyo kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu, utakuwa unafanana hivi. Ngoja nikuonyeshe katika kamera yangu. Unaona jinsi ulivyo? Hauna maji huyu, tafadhali usiweke maji. Baada ya hapo sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua unatumiaje mchanganyiko wako huo? Ngoja nikuonyeshe. Sasa hii ndio mashine yetu sasa. Umeiosha vizuri kabisa. Sasa hapo unavyotakiwa kufanya, utashika kidogo katika vidole vyako, kidogo sana, alafu utaanza kupaka taratibu kwa kutumia vidole vyako viwili au vitatu. Kwa hiyo vidole vyako hakikisha umevitawanya vyenyewe tu. Kwa hiyo kipindi unapaka ile, unapaka mule katika misuli. Hakikisha usibinye kwa nguvu, unapaka kwa juu juu sana. Alafu kipindi unapaka, hakikisha unapaka kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10. Hivyo basi itakusaidia kuweza kuboost na kufanya ile size kuweza kuongezeka na kuwa na size kubwa, angalau na wewe kuweza kuleta heshima kwa mpenzi wako. Usiweke katika kichwa cha mashine yako kwa sababu sio nzuri. Pale katika kichwa cha mashine yako kuna kitundu, na hicho kitundu ukiweka hii kitaweza kuziba na kuweza kukuletea madhara. Hivyo basi unapaka peke yake katika ngozi. Fanya hii kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Angalia majibu. Kama majibu yako utaona yamebadilika, matatizo yako uliokuwa nayo yameisha kabisa, tafadhali utaendelea kutumia kwa muda wa siku 14. Lakini ndani ya siku 7 matokeo haujayaona, tafadhali acha kutumia, maana inaweza ikawa sio nzuri kwako wewe. Waachie wenzako waweze kutumia na waweze kujaribu kutumia dawa yako hii. Hakikisha dawa yako hii unatengeneza kila siku. Sio leo unatengeneza alafu utumie kwa muda huo. Na hakikisha ndani ya siku ya 3 uwe umeona kidogo mabadiliko. Lakini kama hakuna mabadiliko kabisa, hiyo sio nzuri kwako wewe.
Kama utakuwa na wasiwasi wowote, tafadhali naomba usitumie dawa yako hiyo au wasiliana na daktari kabla hujatumia kama una matatizo ya kiafya. Hakuna mbadala wa kitu hata kimoja hapo. Vitu vyote kama nilivyoelekeza ndio hivyo hivyo ambavyo wewe unatakiwa ufanye. Hata mimi huo mbadala ambao unautaka pia mimi siujui kama wewe. Tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video zangu kama utakuwa umependa, share na shika alama ya kengele. Kila nitakapokuwa nakuja utakuwa wa kwanza kuona video zangu. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja. Jina langu naitwa Cute.